Safari ya mwanadamu ni mfano wa mkono wa kipofu unaopapasa katika kiza kinene. Nililia nikijiuliza, huyu Mungu yuko wapi? Mbona nawaacha watu hawa wabaya wanaifanya dunia kama yao? Maswali yangu hayakujibiwa kabisa. Niliona masaa yanakwenda kwa kasi. Ukatili wa kijinsia ni vitendo ambavyo viko nje ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Maisha. Nakumbuka vile shetani alinikaba. Nakumbuka vile nilivyokuwa nje ya uwepo wa Mungu. Nilichukulia poa vyote vimhusivyo Mungu. Nilitumia nguvu nyingi kutafuta mafanikio ya kimwili. Of course niliyapata. Nyumba za ibada nilikwenda tu nisijekosa kunizika kutafuta ushahidi. Nilikwenda tu ili kutafuta ushahidi tu nisijekosa kunizika. Kuna sauti iliniambia, ni nani aliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu? Hakika ni yeye pekee Mungu aliye juu. Sauti iliniambia, ni yupi aliyofanya fimbo ya Musa ikatoa maajabu, maajabu yaliyobaki kuishi katika historia ya wanadamu wote? Hakika ni yeye. Hata hapa nilipo ni yeye pekee Mungu wangu. Oh my God, oh my God. Niliwahi kuishi maisha ambayo nilihitaji shilingi 3,000 tu ili kujipatia mlo wangu wa siku. Nilishindwa huku na wao wakiamini kuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini wakati huo huo nilikuwa na changamoto ya kununua viatu vyangu avivaavyo mtu mwenye ulemavu, ambavyo ilihitajika shilingi milioni 3 tu ili kupata viatu vyangu vya kudumu. Malengo sita yote yaliyoko katika igizo langu la ukatili wa kijinsia ni mawazo yangu ya kiakisi. Naitwa Clement Ngulungu Kakoni. Usikose kuitazama filamu hii. Ni filamu ambayo imebeba maana halisi ya Mtanzania. Ni filamu ambayo imebeba maana halisi hata hapo mkoani kwenu. Ni filamu ambayo ina mguso kwa wote. Ya, karibu kujumuika nasi.
Chakula kiko wapi? Hankubaza kilibwa kilihe ndashonje.
Mume wangu, mimi nilitegemea wewe ndio ungekuja na unga na mboga ili nipike. Sasa unapodai chakula na mimi sina kazi, unategemea mimi chakula nakitoa wapi?
Ina maana umeshindwa kuchuma mchicha hapo nyuma tukala. Imi anamike mandiga bana a. Ina maana umeshindwa kuchukua hata hela kwenye vikoba vyenu hivyo na ukahemea. Mbona wazee wenzangu huko tunakaa kwenye kahawa kwa sinali asubuhi mpaka jioni, na wakienda nyumbani wanafika wanakuta chakula. Sungachukua hela kwenye vikoba visijui vikundi sijui ni vinini hivyo na ni vyenu hivyo. Sasa hivi wanaume wanafugwa na wanawake. Wanawake ndio wanaowafuga wanaume. Mbona wazee wenzangu tunakaa nao kwenye kahawa huko, wakienda makao wanafika wanakuwa wanahudumiwa na wanawake zao, wanapewa hela ya malo, hela ya ugoro, hela ya tumbaku. Kwa kweli bana, hapa nimebugi bana kumuoa mwanamke bwana, kajiwe wenzangu sanze tu. Uno mugore we nikibazo. Ah, washano we.
Licha ya kumwagiwa maji, amenitukana sana. Licha ya kunitukana, ameongea maneno makali sana ambayo mpaka mimi mwenyewe naumia. Ila kilichonileta leo kwako si hicho, dada yangu. Dada, naomba usimwambie mtu yoyote, lakini juzi niliamua kwenda zahanati ya Mwandiga kwa ajili ya kwenda kucheki afya. Nikakutwa na virusi vya ukimwi. Tangu mume wangu afe na hali ya maisha jinsi ilivyo ngumu, ikabidi tu nikubali kuishi na huyu mwanaume, lakini sikuwahi kupima naye afya. Ila hilo haliniumizi sana. Kinachoniumiza sana ni kuhusu mtoto.
Mtoto?
Ndiyo.
Kafanyaje tena mtoto? Na maji aenda shule leo?
Shule ameenda.
Nini tena?
Yule mwanaume
Kafanyaje tena?
amembaka mwanangu zaidi ya mara 5.
Eh?
Bora hata angekuwa amembaka kawaida, amembaka kinyume na maumbile dada.
Mtume.
Ila naomba usimwambie mtu.
Msubi, wewe umechukua maamuzi gani?
Usimwambie mtu yoyote kwa sababu
Msubi, kwanza umechukua maamuzi gani?
Dada, usimwambie mtu yoyote, angalia hali yangu ya maisha.
Sawa, najua. Wewe umechukua maamuzi gani?
Dada, kumbuka yule mwanaume ndo anayemsaidia mwanangu. Kumbuka pia yule mwanaume ndo ambaye ananisaidia mimi. Tambua mimi sina wazazi, sina popote pale, yaani sina chochote kile ambacho naweza nikakifanya. Hataki nifanye kazi ya aina yoyote. Akifungwa yule, mimi nitaishi maisha ya aina gani? Tafadhali tunakuomba, nakuomba sana, usije ukamwambia mtu yote kuhusiana na hichi nilichokuambia.
Sawa, nikutoe hofu mdogo wangu. Mimi pia ni mama, najua magumu gani unayopitia, lakini yupo diwani wetu na ni mwanamama. Hata angekuwa ni mwanaume, kwa tatizo lako wewe angekusaidia vizuri tu. Sasa hapa ukatae ukubali, mguu wako mguu wangu, tunaenda kwa diwani. Si umenielewa? Mimi kesho kwa
Malengo sita yote yaliyoko katika movie hii ni mawazo yangu ya kiakisi ama ambacho nilichokiotea. Sihitaji kuona mtu mwingine anapata tabu. Sihitaji kuona mtu mwingine anamfanyia ukatili mtu mwingine. Pia sipendi kudanganywa. Clement Mvurungu Kakoni ni Muha kutoka Kigoma.
Wetabu. Mamako kwa?
Ameenda Mungonya.
Eh?
Ameenda Mungonya mtoni.
Hebu njoo huko ndani.
Sitaki.
Hebu njoo ndani.
Baba yako?
Ndiyo mama.
Pole mwanangu, lakini si unakumbuka nilikwambia usimwambie mtu yoyote, usimwambie hata mwalimu shuleni, kwa sababu tutaishi mazingira magumu sana. Ikiwa babako atapelekwa jela, si tutaishi maisha mabaya sana mwanangu. Pole mwanangu.
Kama tulivyokuambia mwenyekiti, tulipo nyumbani tulishauriana tuende kwa nani, kwa diwani, lakini nikawaza kwa tusianzie ngazi ya kwanza ambapo ni wewe mwenyekiti. Tumekuja tuna mengi sana kuongea, lakini mengi zaidi atakuhadisia mwenyewe mama mzazi.
Mwenyekiti, kwani serikali haipo? Serikali haiwezi kutusaidia sisi watu hali ya chini? Tafadhali, tunahitaji msaada, tusaidie sisi watu wenye hali duni, tunateseka, tunaumizwa sana na hivi vitendo vimekuwa vingi mno. Hichi sio kwa mwanangu tu, ni watu wengi wanafanyiwa hivi. Leo hii mwanangu anakosa haki zake za msingi, si peke yake, wapo watoto wengine wanakosa. Ni yote inategemea mazingira na hali ya chini tulio nao sisi. Tunakuomba utusaidie tafadhali.
Eti mama yangu alitumia nguvu?
Ndiyo.
Alitumia kinga?
Hapana.
Mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja. Kwanza, mmefanya kitu kizuri sana. Unajua kuna baadhi ya watu wa Tanzania wanashindwa kuanzia ngazi ya ambayo iliyopangwa, wanaenda kuanzia ngazi ya juu. Viongozi wakubwa wanatoka kule wanakuja huku kumtimua huyu kiongozi wa chini, na hiyo ni kwa sababu tu wameshindwa kupata maelezo kutoka chini. Kama hapo mlitaka kwenda kwa diwani, mwenyekiti nipo, mtendaji anafata baada ya mwenyekiti eh? Sawa bwana. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi huru jamani, eh? Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mwanamama, eh? Sidhani kama yuko tayari kuona mtoto anashindwa kwenda shule. Amewekeza nguvu yake kubwa sana kwa wanafunzi, wamama, watu wenye ulemavu eh? Na sekta zingine. Sasa mimi kama mwenyekiti nataka niwaeleze kwamba hili swala siwezi kulifumbia macho. Huyu Komotora lazima nimuonyeshe, na mimi nitatoka hapa mpaka kwa mheshimiwa diwani, nitatoka hapa mpaka kwa mtendaji. Lakini hata kama hao watu wasipoonekana kwenye simu au ofisini, nitaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Hao lazima watanipa mwongozo mzuri. Ila huyu bwana Komotora leo saa 11 haifiki, ni lazima sheria ifate mkondo wake. Lakini ni vizuri kuelewa nini maana ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni vitendo vyovyote anavyofanyiwa mwananchi pabila ridhaa yake, Vyenye mguso wa maumivu. Kuna aina nyingi za ukatili wa kijinsia, pengine sio hizi. Kipigo, bana, matusi, uhuru wa mawazo, bana, mambo kama haya. Jamani, mimi nimewapenda na nimefurahi, mmekuwa wananchi wa tofauti. Mmetoa taarifa bana, lakini pia nakupongeza wewe bidada, umekuwa mstari wa mbele kumpokea huyu. Angeenda wapi na aka katoto? Maskini ya Mungu. Umewasaidia, umewapa hifadhi. Basi mimi niwaondoe hofu, mwende, lakini mtaona nguvu ya mwenyekiti ni nguvu ya namna gani. Mimi ndio mwenyekiti, eh? Mvurungu Kakoni, eh? Ukifika Mwandiga unaulizia tu Mvurungu Kakoni, kila mtu anakuleta, eh? Mvurungu wa Mvurungu, eh? Sawa bana, poleni sana jamani. Nafikiri tutazidi kuwasiliana na mtaona nini ambacho nimefanya. Poleni sana.
Asante.
Sawa.
Aya, kazi njema eh?
Haya. Eba, abantu baralinda. Yaani mtu unamfata mtoto wako, au kwa kuwa yule mtoto sio wa kile kijamaa, lakini hivi hata kama kile kijamaa kingekuwa kimezaa, mtoto wake kingemfanyia vitu vya vile, mambo ya namna ile. Lakini watu wa namna hii wapo wengi. Wapo. Wapo. Lakini kwa hii serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, eba, tutawafukurura kila sehemu. Eba. Eba, naje reka ngende none polisi. Eba, reka ngende kwanza. Je kaka.
Kaka.
Tatula.
Aye, nta kabezi.
Eba, ukakenye hehe.
Akabezi karafuhaye.
None ngomba ndakubaze. Walivuga kwamba bana uli ni shida na mwenyekiti. Na je
Uzuraba matatizo yaraha mu kitongoji chachu.
None ngomba ndakubaze. Na unajua wakati natoka nyumbani nilikuwa nataka nije kwako.
Sawa.
Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema ngoja nimfuate mubabe.
Sawa.
Kwa sababu wewe unajua mambo mengi ya hapa kijijini kwetu.
Naam.
Niambie sasa. None tugire nte?
Kubwira rero. Matatizo y'abananchi yaraha yaragumye.
Y'ubukatili bw'ikijinsia.
Ye, y'ubukatili y'ikijinsia.
None tugire nte?
Aha habegwa uronde viongozi baze badutegeze ngene tushobora kuyavugana.
None igombegwa ukoreshe mfano, utangure wewe.
Jewe ndiho.
Sasa.
Mukangomba ndiho.
Igombegwa wewe nyene. Intya nyene. Ukava ngaha. Ugenda mpaka wa Haruna Bwanike.
Sawa.
Ubabwire batama. Ejo mu katondo.
Sawa.
Hariho mukutano. Hanyene Nyabigina.
Sawa.
Inyabigina yingaha nyene.
Ishure y'Inyabigina. Sawa.
Nunguko nyene.
Aho hene nta bwoba.
Abantu bangaha bararenze ku bukatili bw'ikijinsia.
Ku kitongoji chachu.
Chimwandiga.
Kwa hiyo habegwa ikamati y'ijinsia yize yimenye matatizo yacu. Sawa.
Tuli hamwe.
Nta bwoba.
Haya, genda mwabo. Lakini umutama uvuze kweli.
Oho, mugihabi Kiswahili bilagoye. Maze nikubule. Nijifagilie mimi hapa. Kimugina. Kimugina kilafata kilalekula. Yalla. Oho. Kimugina. Kimugina kilafata kilalekula. Kimugina, kimugina. Kilafata kilalekula. Mpaka kule nifagie. Ila pamala. Kimugina. Kilafata kilalekula. Woho.
Ntungu yose yapfuye. Ya. Manze nikubule. Huyu ni Juma Haruna au ni Sunzu? Na mwanga. Au atakuwa Sangigwa. Ni Mabula. Mabula. Ziminsi Mabula. Ni sawa. Ni mpole. Niko nyumbani bana, nafagia. Niko nafagia. Nani? Mke wangu. Luliondoka hivi, luna siku karibia mbili mimi siluoni hapa. Sijui hata lunalala wapi, sijui lunashinda luliondoka hivi lulivyoondoka, mimi ndo najifagilia hapa. Najipikia machopo chopo mimi mwenyewe. Napika vizuri, lukitaka luondoke tu. Ah. Ntamugole. Aya mama, hawa wanawake ni watu. Hawa wanawake wa sasa hakuna kitu. Mwanamke anatakiwa umhudumie kila kitu mume wako. Mwanamke anatakiwa kama kabwitunge. Unakwenda shamba kuchimba viazi, unalima, unaenda kubeba vigazi, unachambua santa hote, we mwenyewe mwanamke. Na mwanaume akifika unamupa maji ya kuoga, na ugali unamupa anakula. Eh? Ni bora jikale tu na kondoo tu wala madhani kanena tu. Luliondoka. Mimi basi tena na mpango nalo. Mimi wala si lutajijua bana. Ah. Eh? Taenda kutafuta mwanamke mwingine hata Bubango huko. Bubango maana yake samejaa huko kakina Ndomelo. Basi bana, tutakutana kule kwenye kahawa. Utakuwa wapi? Kwa mzee Kipala? Kwa nani sasa? Nani? Haruna Bwanike. Eba, embu subiri kidogo, ndakupegea. Ndakupegea. Embu subiri kidogo. Subiri kidogo Mabula. Subiri, subiri. Wito wa mtendaji, fika kesho saa 4. Huyu mtendaji ana akili kweli ya? Mimi Komotola. Komotola. Takuwa sijatoka Mwayaya. Takuwa sijatoka Mwayaya. Mimi Komotola. Na kushika, ni wakushikwa eti mimi kupeleka kwa mtendaji. Eti mimi niende. Walikuwepo. Walikuwepo migambo. Wakina Mamudu Rubavu hapo walipama. Wakina Bichuka. Walikuwepo wakina Hamisi wa Bongo. Wakina Bidada wa Kazegunga hapo walipama. Labda kidogo watume mapolisi. Na penyewe kidogo ndo tatazama tazama. Lakini wewe bwana migambo, wala siendi, labda buje wenyewe hapa nyumbani. Mimi ndo Komotola bana. Ah. Ngoja nijifagilie tu mtendaji, mtendaji ni nani? Kimugina. Ah. Ndahweje. Hapo. Mtendaji, mtendaji. Mtendaji yeye ni nani? Huyu mtendaji nani? Mgizi? Au huyo mtendaji Kashoba? Chuhu. Wamekosa kazi penyewe. Mimi. Wamuulize Mpuzumbi. Hapa alipama. Eh?
Kwepo mupala yale kwa naitika maraba vijana hapa lipama. Alikwenda na maraba yake huko huko. Wajikalie tu. Waje sasa nikutesesha andalia mkeka. Waje tukae hapa tuzungumuze. Ah. Ya. Ntungu yafuye. Ya. Ishaje ni bago. Na chumvi nimeshakula ni nyingi sana. Woho. Waje sasa nabasubiri hapa. Ah. Sasa wako wapi? Waje. Ah.
Ehe, ye kaka, satura.
Leka shako ntakibezi.
Ntakibezi.
Ni bili munyi bila seswa.
Ntakibezi.
Mama yangu.
Sasa mimi leo kwenye bao siendi.
Hatuna kwenye bao. Kwani wakina Ndaha wako kule washatangulia.
Mimi bana nimetoka kumchukulia mke wangu.
Kachila wako kule. Wakina Somagu wote wako kule. Hivi ndo niko naelekea.
Mimi siendi kwenye bao bana, nimetoka kumchukulia mke wangu kamkaa. Si unakaona kamkaa hapa.
Ina maana huyo mke wako ameshindwa kwenda kune milima kule Semele, kule milima ya kina Idibutoki, wakina Jumanusu, wakina Baba Mpomba kule. Makuni yamejaa hivi. Au waende kule Kizigozigo kule kakina Kibalu, wakina Jumaali, Ubuzi. Mashamba kina Kayalu wana migazi hivi vile vinaitwaje vile vinaitwaje vile? Vikobokobo. Vikobokobo. Sana leta tu anapikia ugali kama ni nini?
Siku zote wanasema hivi kazi ni kusaidiana.
Kwa kweli
Eh bana, maisha ni kusaidiana bana.
kusaidia naje?
Ndio maana nimeamua niende nikamchukulia kamkaa haka. Sasa unacheka cheka nini?
Wewe utakuwa ulipewa dawa. Na yule mwanamke wako jinsi ninavyomfahamu, zile dawa za Nkema, Kagongo, Bubango tayari ashakulisha zote. Uweze kusema mwisho wa utakuwa akisema chochote akiwa na sura tamsuzu naitika.
Mimi sijarogwa. Mimi nimepata elimu ya ukatili wa kijinsia.
Sasa watu wako wa jinsia au watu wako wa jinsia, sijui watu wa ukatili wa jinsia, muishie hapo hapo. Mkafika nyumbani ni upanga. Maana hao ndio wanasababisha wake zetu watufunge. Tukisema kidogo tumepelekwa Kuitanga, tukifanya kidogo tumepelekwa Bangwe. Msikanyage nyumbani. Tulahulana. Tulahulana.
Kwa wewe kama unaenda kwenye bao, nenda peke yako.
Kwa kweli hizi dawa ni zenyewe.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Miti ya Kagongo, ya Nkema, Kitunda, Nyantole, ashainikwa huyu bwana huyu.
Vivian, nguo iliyochakaa na kupauka haifai kutunzwa.
Mheshimiwa, nipe utata wa maneno yako.
Vivian, usiniite mheshimiwa, Mabenga inatosha.
Ni sawa, lakini bado ni mheshimiwa.
Hata kama, sikiza nikwambie kitu. Unajua wadhifa, cheo kwenye mapenzi havina nafasi. Kwa hiyo sidhani hata hiyo mheshimiwa kama ina nafasi.
Sawa, lakini kuna kitu nafikiria. Hivi tunachokifanya, wananchi wakija kukijua, haitakuathiri?
Vivi, kwanza unatakiwa kufahamu kwamba moyo wako unataka nini. Lakini jambo la pili, mimi niko hapa sio kwamba nimechaguliwa na wananchi. Mimi nimeteuliwa. Unajua eh? Kwa sitegemei kura za wananchi kwamba ndio ziniweke mimi madarakani.
Sawa, lakini mimi nahisi kwamba wakishajua itakuletea shida, atahisi kwamba unamnyanyapaa mume wangu.
Sikiliza nikwambie kitu. Hebu angalia hisia zako zinataka nini. Haijalishi nani anaumia. Si unanielewa eh? Hivi kwani mimi na wewe tunapendana? Sasa shida iko wapi?
Sikiza Vivian, nikwambie kitu. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu hufai kuwa na mwanaume ambaye ni kilema. Yule mwanaume anakupa nini hasa? Mwanaume ambaye hata kitandani hawezi kupanda. Eh? Vivi, unavumilia nini pale kwa mwanaume nani kilema?
Sawa, lakini sidhani kama yeye amependa kwa vile.
Haijalishi amependa au hajapenda, lakini si ndio tayari ni kilema.
Nakuelewa. Lakini nitafanya nini wakati yule tayari ni mume wangu?
Vivi, fanya kila uwezalo. Achana na yule kilema.
Semeni. Ah. Asante Mungu. Unajua Semeni, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Semeni, yani kila mimi ninapokuona uzuri wako ni sawasawa nimeiona rubi jangwani. Semeni, wewe ni mzuri. Kiufupi umeshabahatika kuuteka moyo wangu. Semeni, hebu jaribu kunipa chansi. Jaribu kunipa nafasi basi mimi niwe pamoja na wewe.
Bikorimana,
Niambie.
mimi nimeolewa.
Semeni, kuna watu ambao wanastahili kusema kuwa wameolewa, ambao wanafaidi kwenye ndoa zao, lakini sio wewe. Sababu mateso unaona unayopitia kwenye ndoa zako, hustahili hata kuitwa mke.
Namheshimu sana mume wangu.
Semeni, najua unamheshimu mume wako, lakini jaribu kunipa nafasi ili unufaike, uenjoy. Nafikiri kuna kitu kimoja sijawahi kukwambia.
Akupe talaka. Mimi nahitaji kuwa na wewe. Unajua mimi nahitaji kufanya vitu vingi sana, eh? Lakini nakosa ule uhuru uliopitiliza.
Sawa, nitajaribu.
Vivi, usijaribu. Kafanye kila uwezalo, achana naye. Hivi kwanza unajisikiaje kuwa na mwanaume ambaye ana wadhifa, nina cheo serikalini, kiongozi mkubwa? Unajisikiaje sasa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha niende, maana nahisi muda utakuwa tayari asharudi.
Nani yule kilema?
Bana, mimi naenda bana.
Ah.
Umeanza mambo yako.
Watu na vilema wao mjini bwana.
Mimi naenda bwana.
Yaani mke wangu, kwa nini umeacha nyumba wazi? Umetoka wapi?
Hivi katika watu wenye nyumba naona nyumba. Na lini ulisikia kwamba nyumba inaibiwa?
Lakini kumbuka hii nyumba ndio imekustiri wewe.
Hivi katika watu waliostilika na mimi nimestilika. Nikitoka kwamba kiita jamani waliostilika na mimi natoka. Nimestilika. Eh? Sikiza nikwambie Lameck. Katika kitu ambacho najutia katika maisha yangu ni kuolewa na wewe. Yaani nahisi ulinifanyia dawa. Bila hivyo mimi nisingeolewa na wewe. Na sasa hivi dawa zako zimepungua. Yaani sikutaki, sikupendi na kuchukia. Na ikiwezekana unipe talaka yangu.
Unaona haya mashamba yote? Haya ni ya baba yangu. Ina maana ukiwa pamoja na mimi, mimi nina uwezo wa kumconvince baba kivyovyote akakupa hata nusu ya shamba ukaenjoy, ukakata michikichi, ukakamua mafuta, mambo yakawa mazuri.
Hata mimi nakupenda.
Asante.
Nakupenda sana zaidi ya unavyonipenda wewe.
Nashukuru sana. Unajua najisikia raha sana ukisema unanipenda. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini hunipi nafasi tu ya mimi kuwa na wewe.
Bikorimana,
Niambie.
naogopa kukuumiza.
Kuniumiza? Sasa ukinipenda kwani mimi unaniumiza vipi?
Unajua jina lako limebeba maana kubwa sana. Mimi ni mwathirika.
Wewe ni mwathirika? Mwathirika wa nini? Madawa ya kulevya, mwathirika wa mahusiano, mwathirika wa nini niambie?
Mimi ni mwathirika wa ukimwi. Wapo watu wengi wenye ugonjwa kama huu wa kwangu, lakini wanapenda kuutumia vibaya kwa ajili ya kuwaumiza vijana kama nyinyi. Ila mimi siwezi kukuumiza kwa sababu wewe ni nguvu kazi ya taifa.
Oh my God. Ye bagamba. He? Kumbe na wewe una ukimwi? Kweli watu wameoza. Ya ndafuye.
Hivi labda nikuulize. Hivi mwanaume kamili anatakiwa aweje? Nifundishe, maana mimi ni boga sielewi. Nifundishe.
Yaani umeniuliza swali zuri sana. Na unatakiwa ulijue hilo na uliweke akilini mwako. Mwanaume ili aitwe mwanaume anatakiwa atembee kwa miguu yake. Sio wewe unasukumwa na matairi hayo ya nani, ya beskeli.
Kumbuka mi mwenyewe nilikuwa kama hivyo hivyo unavyokanyaga chini wewe. Sema tu hii hali imetokea katika ujana. Mimi mwenyewe sijapenda iwe hivyo. Haya, unataka mimi nikufanyie nini? Nikusaidie nini?
Umeniuliza swali zuri sana. Katika chance ambayo naitafuta katika maisha yangu, natafuta tu talaka kwako. Naomba unipe talaka yangu niachane na wewe, nitoke kwenye huu mzigo nilionao hapa.
Kati ya mimi na wewe anayedai talaka mwingine ni nani?
Ni mimi. Ndio maana nimekwambia nipe talaka niondoke zangu. Uone kama nitakung'ang'ania, nitakaa na mizigo humu ndani.
Anza kuandika wewe. Andika kwanza wewe.
Kuna kitu ambacho hujui. Kwa akili zako timamu utanipa talaka. Utake usitake. Labda ulikuwa unijui.
Mimi sio mlemavu unavyofikiria wewe. Mimi ni mlemavu wa miguu tu, lakini bongo imejaa akili nyingi sana. Bata moyo wenyewe sio mlemavu unaofikiria wewe. Nina uwezo wa kuleta wanawake hawa. Kwa taarifa yako sasa, hata nikisema sasa hivi njoo, wanakuja. Nimeuza mashamba yangu kwa ajili yako wewe. Nimeuza kila kitu changu kwa sababu yako wewe. Leo hii unaninyanyapaa kwa sababu mimi ni kamlemavu. Eti baba.
Mimi ndo nilokutuma. Nilikutuma mimi ukauza mashamba yako.
Basi sasa fanya unachojua wewe. Lakini ngaha huvaho ngo huvaho. Wewe mgolagole vanga ngona.
Nadhani unijui. Nitaondoka tena mwenyewe utalizia niondoke.
Genda.
Sitakufosi.
Genda. Genda. Abagoli balaha. Itwe. Genda. Sisi walemavu hatutakiwi kuona wanawake wazuri kama hao.
Hey, ba mdogo Elanya. Shikamoo.
Marhaba. Habari Majabu?
Nzuri baba.
Za siku?
Tunamshukuru Mungu.
Asante. Leo ni Jumatatu Majabu, na isitoshe hujaenda shule, sijui kuna nini.
Tangia babangu afariki, familia haikuwa na uwezo tena wa kunilipia ada. Kwa hiyo sasa hivi tu nipo nyumbani na mamangu namuuguza.
Oh, pole sana Majabu. Yote ni mipango ya Mungu.
Asante ba mdogo.
Isitoshe babako alikuwa rafiki yangu sana na tuliishi naye kama ndugu. Kwa hiyo lakini na kiasi cha fedha kidogo hapa. Shika hii fedha utampelekea mama nyumbani ili kwa ajili ya chakula.
Hapana ba mdogo. Hapana.
Kwa nini? Sikia nikueleze kitu. Mimi natoa hii fedha kwa mapenzi ya dhati kwa sababu mimi na baba yako tulikuwa tunaishi kama ndugu. Na alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Yaani tulikuwa tunaishi kwa kushauriana mengi. Na isitoshe nilikuwa sijajua kama ameshafariki baba yako. Kwa hiyo nakupa hii fedha kwa ajili ya kwenda kusapoti nyumbani ili kupata chakula. Alafu nilikuwa nakuhitaji kesho uje ofisini kwangu ili nikupe fedha kidogo ya kuendeleza masomo yako.
Aya, nashukuru baba.
Basi.
Aya, Mungu akubariki.
Aya, msalimie mama eh.
Aya, bye ba mdogo.
Aya, asante Majabu.
Aya.
Watoto wanakuwa. Ah.
Mwake.
Mwake.
Ulimo mwenyekiti.
Ndimo.
Zinga hani. Mbeza kaboko.
Kaye.
Aho. Vugasi.
None. Ntankubaza. Hivi ni kwa nini hutaki kubadilisha tabia yako?
Sasa imekuwaje kwa hiyo tabia?
Unajua umetoka Mahembe Ule ulichapa uchawi. Na mimi hiyo siri ndio naijua. Lakini ulishasikia namwambia mtu hata mmoja.
Sasa bana mwenyekiti Mulungu, wewe ndo mwenyekiti wangu, mimi nakuheshimu kuliko yoyote. Ndio maana nimeitwa huku kwa mtendaji huyu sijui Mgizi, nimekataa kwenda. Wameniti nani migambo, nimekataa kwenda. Ndio maana nikisaga tumawese na kuletea, nikichimba tu viazi semele huko na Mwege pale pale Mwege pale, nikichimba tu viazi pale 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 nakuletea tu viazi, tunjugu mawe nakuletea. Sasa tena na kuheshimu.
Unajua bwana wewe, kitu ambacho kinachokuja kuchanganya kichwa, tabia yako hiyo ya kubaka wanawake na watoto wadogo. Lakini umeona haitoshi, yule mtoto wa mke wako naye umeenda kufanyaje? Kumfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Ebane, Mpulungu, ebane, nilikuwa nakuheshimu, sikuheshimu tena. Maana bwana mimi nakuona kabisa wewe ni kilandage. Yaani hayo ni yakunitamkia mimi. Mimi kama utaona
Kwa hiyo wewe umefikia hatua ya kuniona mimi ni kilandage. Yaani ikizazane. Hey, Mvurungu wakakoni. Reka ndakwereka.
Walikuwa kina Jumane Santoki wa hapa alishindwa. Na wakina Rashid Street, wana huyu Rashid Street hapa alipama. Hata nani Ayubu Tio rafiki yangu ananijua.
Aha. Kwa hiyo wewe unataka kucheza na jeshi la polisi.
Polisi.
Eba Jamhuri ya Muungano.
Bidada mwenyewe alikimbia.
Sawa, sawa. Eba Jamhuri ya Muungano.
Nani? Ita yoyote. Na ndugu zangu kina Isa Vijenge wananijua,
Subiri. Jamhuri ya Muungano.
Ita yoyote. Mimi na Eba. Wamekufuata wa vijana.
Ndio amekuja.
Habari yako mwenyekiti?
Sawa salama.
Kwa mwenyekiti hapa ni Papaze kutoka kituo cha polisi. Sawa. Shtakiwa kwa kesi ya ubakaji. Kwa tunamhitaji kituoni kwa sababu ya maelezo zaidi.
Mheshimiwa.
Jamani.
Hauangalii. Mbona una furaha?
Wewe acha tu mama. Si nimekutana na ba mdogo.
Ba mdogo gani?
Yule ba mdogo alikuwa anakuja hapa na pikipiki.
Anakuja hapa na pikipiki?
Ndio.
Hapa kwangu.
Kweli mama unazeeka. Yule ba mdogo Elenya rafiki yake marehemu baba. Mama, yule ba mdogo anakuwa na hela na mapikipiki umemsahau.
Ah.
Unaona sasa?
Ehe, umekutana naye wapi?
Njiani. Nilikuwa natoka mtoni.
Kwa kukutana na babako mdogo ndio kufanya uwe na furaha hivyo vyote?
Hapana mama. Kwa nadhani tu furaha imekuja hivyo hivyo kwa kukutana naye tu. Hey. Basi bi uone. Bi uone. Kanipa hela ya kubadilisha mapochopocho.
Ehe, hiyo tabia umeianza lini?
Mama, mimi ushaona nimepokea hela ya mtu. Si wengine wakitaka kunipa hela sina kimbiaga. Lakini ba mdogo kaniambia yeye ni baba, ni kama baba yangu na ni si baba yangu mdogo. Lakini tena mama nilimwambia, mama kanikataza nisichukue hela za watu. Akasema ndio niwe nakataa, lakini yeye ni baba yangu. Ndio maana kani nimechukua hela yake.
Nilikwambia usipokee kitu cha mtu yoyote yule. Sikukataza mimi.
Salama.
Naam, mheshimiwa.
Vipi?
Safi, habari ya asubuhi.
Safi, kwema?
Kwema, habari nyingi.
Safi, mambo anasema.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio ndugu yangu.
Ndio, tunaendeleaje?
Si salama, tunashukuru Mungu hatujambo.
Hofu ya familia?
Familia iko vizuri kabisa. Sawa, kwema shehe?
Kwema.
Sawa sawa.
Ndio, tunaendeleaje rafiki?
Safi.
Kwema, habari za majukumu.
Majukumu tunapambana nayo. Si unajua tunakaribia uchaguzi ndugu yangu.
Mimi bana nimekuja kukuuliza, lakini hata kama tumekutana njiani, ila nia yangu ilikuwa ni kufika nyumbani.
Basi sawa, hamna shida, hata hapo panatosha. Wewe unaweza kunifikishia tu ujumbe wako.
Mimi bana kuna tetesi nimezozisikia kwamba wewe unatembea na mke wangu. Kutokana na moyo kuniuma na kutokana na hali nilionayo, kutokana na mazingira nilionayo, mimi haya hayajanipendeza mheshimiwa. Sasa je, maana wewe kuongea ukweli, kusema kweli nimetembea na mke wako itakuwa ni vigumu zaidi kunikubalia. Labda kwa wewe, labda ila samahani kukuhisia hicho kitu. Labda wewe sijui unahisi vipi?
Mr. Lameck. Kiukweli taarifa yako imenihuzunisha sana. Lameck, mimi naanzaje kufanya upumbavu kama huo? Yaani naanzaje kukufanyia ukatili wa kiasi hicho? Ili hali mimi ndo niko mstari wa mbele kupambania haki zako.
Mimi nimevyosikia sijaona. Nimesikia tu tetesi kwamba wewe ndio unatembea naye. Na kwa hatua ambayo niliyomuona nayo na kwa majibu anayonijibu ni tofauti na vile tulivyokuwa mwanzo. Na ndio maana nimechukulia uhakika kabisa kabisa kwamba wewe ndio unadiriki hicho kitu. Ila samahani kwa kuhisia hicho kitu.
Lakini mbona mwanangu usikii?
Si nimwambia na mimi nimemwambia baba mdogo, mama amenikatazia kuchukua hela za watu. Akasema mimi sio mtu, mimi ni baba mdogo. Kwanza shika ikuzoe. Shika mama na wewe.
Yaani mimi nishakukataza, sio shika mama. Nishakukataza, yaani nishakuonya hiyo tabia. Nishakwambia hivi, awe hata nani anataka kukupa wewe kitu kwanza mpaka uje uniulize mimi, atakupaje wewe barabarani huko?
Sawa basi usikasirike. Kingine tena. Kasema hivi.
Kasema nini?
Atanizamini masomo. Kwa hiyo nitarudi shule kusoma.
Kweli?
Haki ya Mungu. Kwa hiyo kaniambia leo jioni niende hela ya ada. Haki ya Mungu tena. Kasema.
Angalia mwanangu.
Sema mama si baba mdogo yule umemsahau.
Haya. Sasa ni hivi. Acha mimi niende sokoni, niache kwanza shuka langu. Niende sokoni. Nikafanya hayo maemezi, kisha nije hapa tufanye masuala ya kupika, afu ndo uende.
Mama, kwa anavyoonekana anaonekana kama mtu aliotoka benki. Nikichelewa asije akaniambia
mwanangu.
Mama, hii nguo imeloana na maji, naenda kubadilisha gauni, naenda. Afu nikirudi ndo utanituma.
Haya, nenda kabadilishe. Ukimaliza kubadilisha uende haraka. Naomba usichelewe.
Sawa.
Na ujue mimi ili shuka natakiwa ni oda ya mtu, natakiwa niwahi nimalize.
Ndugu yangu, mimi nikutoe wasiwasi kwamba siwezi nikafanya ukatili wa kiasi hicho. Kwa sababu unajua yule ni mwanamke wako, tena mwanamke wa ndoa. Halafu isitoshe kuna wanawake wengi sana. Yaani ni bora nitoe pesa nikanunue mwanamke, lakini sikuja kutembea na mwanamke wako. Hasa ukizingatia hali ulionayo. Mimi nakusaidia kwa mambo mangapi? Hata hii baskeli yenyewe unaitumia hii ni fedha zangu za mfukoni. Nakupatia misaada aina mbali. Sasa inakuwaje mimi ndio nije kuwa chanzo cha maumivu kwako? Yaani inaanzaje kwa mfano?
Na ndio maana kabla ya yote, na ndio maana nimeanza neno samahani. Sawa, mimi nimefikisha tu, lakini kama nimekukwaza in either way naomba samahani, kwa sababu ni pale ambapo sina uhakika sana. Sababu ni pale ambapo hata mtu alioniletea hizo taarifa sina uhakika naye sana. Kwa sababu ni mtu ambaye yupo in short sana kwa kuongea, kwa sababu ana mambo mengi sana ya kuongea. Kwa ndio maana nimekuomba samahani kama kwa nime confess hivyo kusema hivyo.
Ndugu yangu, kwanza huna sababu ya kuniomba msamaha kwa sababu taarifa uliyofikishiwa kiukweli ni nzito na inaumiza. Lakini nikutoe wasiwasi, siwezi. Narudia tena, siwezi nikafanya ukatili wa namna hiyo.
Sawa, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa naelekea kwenye kahawa ya mzee Haruna Kilemeleza pale ili niweze nikapige vikombe kimoja viwili vitatu ili kujua akili na kaaje, ili tuonane baadaye ili tuweze kukaa pamoja na akiwepo na mke wangu ili tumhoji vilivyo zaidi.
Sawa, na mimi nilikuwa naelekea huko huko. Ngoja tu twende wote, lakini nikuhakikishie kwamba siwezi nikafanya vitu vya namna hiyo ndugu yangu. Sio, umenielewa?
Sawa, asante. Nashukuru kusikia hivyo.
Yaani tena wewe mtu anataka kutugombanisha kabisa.
Nimepata mdhamini shoga yangu, kaniambia atanisimamia kwenye kunilipia ada, na hivi karibuni wote tunakuwa shuleni kama wewe.
Hongera sana shoga yangu, nilikuwa natamani sana maana nilikuwa nimekumisi.
Vipi shoga yangu, yule mwalimu mlevi yupo?
Yupo, anaenda wapi? Vituko ndo vinaendelea kila siku. Ila unamwamini?
Ndiyo, namwamini, ni rafiki yake na baba wa miaka mingi. Tokea anakuwa nikiwa mdogo hivi anakujaga nyumbani. Yaani ni kama tu baba yangu.
Bora hivyo rafiki yangu upate mtu wa kukusaidia. Maana haya maisha kwa kuendelea kukaa nyumbani na kijijini kwetu hapa ni uongo.
Ni kweli Hidaya, maana wazee wetu hawachelewi kuozeshana.
Kwa kweli. Hatari sana. Ni kweli.
Basi yani nimepewa hizi taarifa za kwamba nitalipiwa ada. Nikasema hapa mtu wa kwanza kabisa kumwambia ni Hidaya. Kwa hiyo nimekuja kukwambia shoga yangu bye, mimi naenda. Baki unapika.
Haya shoga yangu, mimi nabaki napika hata sikusindikizi.
Haya, bye.
Kama unavyoweza kuona, Huu muungonya wetu, kale kadaraja ambako walikuwa wameweka wananchi kwa wanafunzi kwenda chuo ya Kihinga kamepelekwa na maji. Sasa wewe ndio angalau kwa kuwa umejionea hivi, unaweza ukachukua mpango kazi huu ukapeleka kwa viongozi.
Nilipata taarifa, lakini baada ya kupata taarifa nikachukulia labda ni jambo la kawaida tu. Lakini sasa nimejionea uharibifu uliofanyika. Nadhani kuna kila sababu ya kuchukua sasa hatua madhubuti kwa ajili ya kuweka daraja hapa. Na nadhani hili nitalifikisha kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Aha, ni sawa. Bana, tumeongea mengi. Tumezungumza sana hapa, tumezunguka tukazungumza. Sasa bana, mheshimiwa mtendaji, kitu ambacho nataka nikueleze ni kwamba kuna yule bwana anaitwa Komotora.
Sawa.
Yule jamaa wa magara yake. Sasa yule bwana mimi nimemfunga. Yule bwana nimemfunga. Nadhani hata kama wewe ungeambiwa kitendo alichokifanya yule, Sidhani kama ungekubali. Kwa sababu yule bwana haiwezekani anabaka watoto wadogo, anabaka wamama wanajiendea zao semere kushenya. Hivi yule ni mtu wa namna gani? Ameona haitoshi, ameamua kumfanyia kitendo cha ubakaji yule binti anaishi naye pale nyumbani, mtoto wa mke yule wa yule bwana yule alikuwa anamuita mzee Mahwago alifariki.
Yule binti anaishi naye?
Ndio. Nimetupa jela bwana.
Mwenyekiti,
Ndio.
mimi kwanza nikupe hongera. Kama umelichukulia hatua hilo swala, hongera sana kwa sababu uongozi unataka hivyo.
Mimi ndio mvurungu wa Kakoni, eh? Mvurungu wa mvurungu. Bana. Sasa, eh?
Hongera sana ndugu yangu. Hongera sana kwa kitendo ulichokifanya.
Bwana, tuachane na hayo. Kuna jambo lingine ambalo ni la ziada lakini linagusa masuala ya uongozi. Viongozi wa umma wa ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Sasa kuna malalamiko nilipewa kuhusu wewe bwana, ndugu yangu mtendaji. Ni kuhusu huyu ndugu yangu Mr. Lameki pamoja na mke wake Vivian.
Lameki huyu mlemavu?
Wewe ni kiongozi, usimwite mlemavu. Yule ni mtu mwenye ulemavu. Sisi viongozi tunapaswa kuwaweka kwenye nafasi nyingine bwana. Mlemavu tu haitoshi bwana nini?
Okay, sawa, samahani.
Watu wenye
ulemavu, watu wenye ulemavu.
Bwana.
Amekupa taarifa gani
kuhusu mke wake? Bwana wewe unatembea na mke wake.
Mwenyekiti, mimi? Yaani mimi nitembee na mke wa Lameki?
Yeba kama ni wewe nyene.
Yaani naanzaje kumfanyia ukatili wa namna hiyo? Na wakati mimi ndio kimbilio lake. Mimi ndio niko mstari wa mbele kumsaidia Mr. Lameki, najitoa kwa kila hali. Kuna muda mwingine nakosa hata kula kwa sababu ya Mr. Lameki. Nimfanyie nini? Halafu mimi ndo naonekana kwamba au kwa labda kwa sababu mimi namsaidia labda hataki msaada wangu labda. Au mimi ninavyomsaidia bwana nafanya makosa.
Tendaji. Wacha tuache kwa sababu wanasema za mwizi ni 40 ndugu yangu. Lakini bwana, hiyo tabia unaifanya sio nzuri.
Mr. Mvurungu, hebu nisikilize bwana. Mimi siwezi kumfanyia ukatili wa namna hiyo Mr. Lameki. Kwa kosa gani hasa amenifanyia?
Wewe Wewe ni mtendaji, lakini usipobadilika hiyo tabia yako watakuja kukuchoma moto.
kwa lipi hasa? Wananichomaje moto? After haya sasa unakwenda kwenye majungu. Hayo ni majungu. Na wewe au umetuma uje kunichafua? Umetuma uje kunichafua? Una uhakika gani hayo unayoyazungumza?
Haya ni mazungumzo.
Au umeagiza unichafue?
Baba mdogo Elanya, umekuwa mwema sana kwangu. Yaani sijui hata nikulipe nini. Umekuwa mwema sana kwenye familia yetu kiujumla. Una moyo wa kipekee sana. Mungu ndo atakaye kulipa.
Usijali, usijali Mwajabu. Hilo ni jukumu langu. Nafanya haya kama baba na nafanya haya kwa mapenzi ya dhati. Nafanya kwa mapenzi ya dhati, maana wewe ni kama mwanangu. Na isitoshe baba yako alikuwa rafiki yangu sana. Yaani sana. Kwa hivi vidogo vidogo ninavyovifanya kwa ajili yako ni upendo kutoka moyoni mwangu kabisa. Wala hata usifikirie vingine kabisa, maana hizo fedha ambazo nazokupa ni ndogo ndogo tu za mahitaji za wewe pamoja na mamako pale nyumbani. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu nafanya haya kwa ajili ya nakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi na marehemu baba yako. Isitoshe umesema unataka kunilipa, unatamani kunilipa, lakini mimi ningependa unilipe tofauti na unavyofikiria ambavyo unaweza ukanilipa. Nahitaji hicho kitu unilipe kwa njia pekee. Sijui unanielewa vizuri Mwajabu.
Kwa njia ya kipekee?